Ni elimu, si ndio? Kilichomkuta ni elimu kwa sababu mwalimu wao ni mchanga na tuliwaambia, lakini wakasema atakuja kujifunza akiwa na Yanga, yaani atakuja kujifunzia kwenye mashindano. Sasa hii ndio elimu ambayo mwalimu wao ameipata. Yes, Florent Ibenge ni mwalimu mkubwa sana barani Afrika. Kwa nafikiri katika madarasa ambayo Sead Ramovic amekaa na kujifunza vizuri kwa vitendo, nafikiri darasa hili la leo hawezi kulisahau, darasa la Florent Ibenge. Umeelewa? Yes, kwa hiyo nafikiri wamejifunza, wamepoteza mchezo na unajua vitu tulikuwa tunawaambia, si ndio? Tulikuwa tunawaambia lakini tukawabeba na hayakuwa ni maamuzi mazuri kumfuta kazi Gamondi kwa sasa hivi, si ndio? Angalau angeacha mechi mbili labda hizo, angeangalia mechi hii na ile mechi ya MC Alger wangeziangalia. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingi wachezaji wanajaribu kuviingiza kutoka kwa mwalimu mpya, na kwa bahati mbaya mbele yao ni Al Hilal ya Florent Ibenge, so wamejifunza.
Kwa kauli yako unavyosema, unadhani Yanga mwalimu walomleta kwa maana Sead Ramovic sio klasi ya Yanga?
Ni mwalimu mdogo, umeelewa? Ni mwalimu mdogo. Leo ilikuwa mechi yake ya kwanza ya CAF Champions League. Sasa Ibenge hizi mechi anazo ngapi?
Ndio.
Ha?
Hazihesabiki.
Kazi ya sabiki, unajua. Kwa hiyo Ibenge alikuwa anamfundisha mdogo wake mpira. Alikuwa anamfundisha mdogo wake mpira kwamba hizi shughuli huwa zinafanyika hivi kwenye jioni ya Champions League kama leo. Yeah.
Unadhani angekuwepo Miguel Gamondi hapa mambo angekuwa tofauti?
Ingekuwa mechi ngumu. Ingekuwa mechi ngumu sana. Ingekuwa mechi ngumu tamu, tungeenjoy. Ingekuwa mechi nzuri sana. I don't see kama Yanga ongeza kufungwa hii mechi kama Gamondi angekuwa yuko kwenye bench.
ORUMA, tukija kwenye performance wise, unaweza ukarate performance ya wachezaji wa Yanga kwa asilimia ngapi ukilinganisha na msimu uliopita kwenye mashindano haya haya?
Yeah. Performance ilikuwa ni average. Yes, ilikuwa ni average sababu kuna vitu vingi vya kawaida unaona wachezaji wanashindwa kurespond. Unaona wachezaji ni wazito. Wachezaji wana load muda mrefu. Inaonekana kuna vitu vipya ambavyo mwalimu ameviingiza. Kwa hiyo wachezaji wanajaribu kuvifanyia kazi kwa haraka. So umeelewa? Wachezaji ni wazito. Tuliwaambia jamani, hii mechi ya Fountain ichezeni, itawasaidia mnapoenda mechi ya Hilali. So umeelewa? Lakini wamekataa. So leo wamejifunza kupitia njia ngumu. I believe wangecheza ile mechi ingewasaidia kuwapa sharpness ile ya kuelekea kwenye mechi muhimu kama ya leo. Simba hawakuwa wajinga. Yes, Fadlu aliwaendea viongozi akamwambia acheni ujinga, tupigeni hii mechi. Unakaa muda mrefu unajifungia, unafanya mazoezi, unaenda kwenye crucial mechi ya Champions League, ni itakupeni shida. Umeelewa? Kwa hiyo wanasema usiposikia la mkuu utavunjika guu, sio? Ya, kwa hiyo Yanga wamejifunza, lakini kwa bahati mbaya wamejifunza kupitia njia ngumu.
ORUMA, jana wakati wa mkutano na waandishi wa habari pamoja na makocha na wachezaji, jana wakati wa mkutano wa waandishi wa habari pamoja na makocha na wachezaji, nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto alisema kwamba Al Ahly wanapaswa kuja wakiwa makini, huenda kipigo cha magoli 5 kikahusika.
Ha? Ha.
Unafikiri kwa nahodha kuzungumza kauli kama hii ilikuwa ni sahihi kuelekea mchezo wa leo?
Nafikiri tuna kazi kubwa kuwafundisha wachezaji namna ya kuzungumza kwenye media. Yaani captain Mwamnyeto na mheshimu, ameshinda vikombe vingi na Yanga, lakini kwenye ile statement nafikiri amezungumza kama Jimmy Kindoki hivi au amezungumza kama Ally Kamwe. Hakuzungumza kama professional footballer, hakuzungumza kama captain na nahodha wa Young Africans. Yaani Wewe hujawahi kumfunga Hilali. Gati ya kusema unamfunga tano unaitoa wapi? Yaani hujawahi kushinda kwenye mechi yoyote dhidi ya Hilali, si ndio? Popote pale hujawahi kumfunga Hilali. Gati ya kusema tunaenda kuwafunga tano unaitoa wapi? Si ndio? Tabora tu huwezi kusema unaenda kumfunga goli tano Tabora United. Sasa Hilali ya Florent Ibenge unasema unaenda kuwafunga goli tano. Kwa nafikiri na kati ya watu ambao wamepata elimu pia na yeye pia Mwamnyeto leo.